Ebana, exclusive interview na AYO TV, tumepata shavu la nguvu la kushare interview na my brother legendary QChila, Q Chief. Brother, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Uko bomba kabisa.
I'm good.
Leo tumekuja kwenye Black Night Party. Kitu kimoja cha kuizungumzia hii party leo.
Mi na Msafiri tuna relationship nzuri sana katika biashara, lakini pia ni kaka, ni mlezi na anafanya vizuri sana. Kikubwa ana video yangu ndani ambayo na release kesho, Forte Forte. Tunai premiere for the first time na show moja kubwa sana pale Club Forte Forte Tabata. Watu wakaribie sana kuiona. Na nilivyoongea naye tumeangalia video nyingi sana ambazo zimetoka. Kwa hiyo akaniambia, "Chila, it's an opportunity for you to come to this show ya Black Party to perform. Alafu huwezi kujua nini kinafuata. Wewe ni artist ambaye mimi naheshimiana naye na tumefanya mambo mengi." So ukaribu wetu ndio umenisogeza kwenye Black Party tonight.
Safi. Video yako kama uende kama imechelewa hivi, kipi kilisababisha uendelee kutulia kwanza kimya? Kuna kitu chochote ulikuwa unasoma kwenye game?
Lazima uangalie upepo, lazima uangalie wenzio wanafanya nini, lakini pia I need to have a lot of time kukaa karibu na watu kidogo, kuzungumza, kujua how we can push it. Yes, right now siwezi kusema niko kwenye management, lakini kuna gang, manake sio mtu, ni gang ambayo imejitolea tu kwamba, "Chila, we need to push you. Najua we need to have a lot of videos and everything." So Double MG gang is the new gang na wako ndani, tumefika just to come to support a brother.
Okay.
Yeah.
Kwa nini hawajataka kuwa management au nini kimefelisha hujapata official management kwamba sasa tufanye kazi na Chila?
Kila kitu kunaenda kwa muda na wakati. Mimi ni muumini wa Mwenyezi Mungu wa dini ya Kiislamu, so naamini wakati ndio unazungumza. Yes. Sometimes people want to know you much more better, to know the changes in you, to know your ambitions. You have the spirit, ndio waingize pesa au waingize akili na maarifa. Yeah.
Okay. Nakumbuka kuna ngoma yako ulifanya na Chid Benzi ikaenda sana, ulitisha kwenye chorus na nini. Kuna kipindi Chid Benzi alisema mambo mengi akaonekana tofauti. Wewe kama moja ya mtu ambaye umetoka naye mbali kwenye game na nini, kuna hali ya tofauti yote uliona na labda uliwahi kuzungumza na Chidi?
You know, the end always justifies the means. The end always justifies the means. Rashidi mi nampenda, naheshimu nini anafanya, na alipopita mi nimepita, lakini kila mtu ana mapokeo yake ya ku handle pressure katika maisha. Ni kaka, ni rafiki, sina kikubwa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu arudi kwenye nafasi yake. I have no hard feelings for him. I always pray for him. Yes.
Safi sana. Na kuna chochote kinakwamisha wewe kupata management kama ulivyosema you need watu kusoma na nini, haswa hizi scandal za pombe, either drugs ama nini zikihusishwa kuhusu wewe, japo umesema ni mtu wa Mungu sana kwa sasa.
Pombe haimzuii mtu kufanya kazi. Wasanii wote wakubwa, kina Diamond, kina nani, wote wanakunywa pombe. Lakini nini source ya hiyo pombe? That's what you don't know. So let's not go to the point ya pombe. Je, nikipewa majukumu yangu natekeleza? Kwa mfano leo kuna Black Party, kesho nina show, nina show tatu nimefanya jana Mlimani, nafanya hapa leo na pale, na zote natumia live band. Do I accommodate my people? Do I make my people happy? Pombe sio kila kitu, unajua eh? Sio kila kitu. It should not be an excuse to people kwamba pombe na nini na nini. You need to get yourself together na kujua jinsi gani mnani support. Umeelewa eh?
Sure.
Yes. Yeah. Yani msitibu, msikinge kabla ya kutibu.
Okay.
Yeah.
Ilisha kutokea uka overdose kunywa kwa sababu ya stress za muziki au maisha?
No. I'm so relevant. Unajua neno relevant ni kubwa sana. Ni mtu ambaye anaweza kupokea mapokeo yote. I'm very relevant. I'm different to all these other artists. You need artists like me. You need musicians who are very strong charactered. Yeah, so let's not go deep to my reality, my life or whatever. Let's talk about this show. Let's talk about my video. Let's talk about my projects. That's what's up.
Sawa, that nice. Tumalizie moja. Unatamani kwenye show ya kesho mchizi wako mwanao mwenyewe yule yule long time TID awepo naye kutushow love support?
Mimi sikatai marafiki, mimi nakataa tabia ya rafiki.
If I want to go for changes, that means I was ready and prepared to go for an extra mile. Unajua? At the end of the day, sijali nini anaongea, mimi ni dhahabu. Ila kuna watu wengine wanapenda silver and it's okay. Unajua? Kwa hiyo hajawahi kunisumbua. Hajawahi kunisumbua. Watu wanataka kazi, sio maneno.
Sure.
And Q Chief, it's a man of duty. As you can see tonight, niko na wanangu, tuko vizuri. Double M gang. Sometimes I don't sing for many people, I sing for one person who cares most.
Sure.
So I love you, man. AYO TV.